Sasa mimi
Endeleeni tu.
Njoo huko. Dakika mbili tu. Nakuja.
Ni shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Labda shirikisho hili lilianza mnamo mwaka 2010 katika wilaya ya Nyamagana katika mkoa wa Mwanza. Lakini wakati huo ilikuwa kinaitwa tu ni chama cha kutetea wamachinga. Kwa hiyo mwaka 2010 ndio lilianza vuguvugu lake na katika wilaya ya Nyamagana, baadaye ikaenea katika wilaya ya Geita na miji mingine ya Mwanza. Lakini mbali na hapo tukaonekana kwamba wamachinga hawako sehemu moja tu Nyamagana au hawako Mwanza, bali wako na mikoa mingine. Ndipo ilipofika mwaka 2018 tukaweza kufanya kikao ambacho kilijumuisha wawakilishi kutoka mikoa yote. Kwa hiyo katika kikao kile mwaka 2018 tuliweza kuunda uongozi katika ngazi ya taifa, ambapo tulimchagua mwenyekiti Ernest Matondo, yeye alikuwa ni mwenyeji wa Mwanza. Tukamchagua makamu mwenyekiti Steven Lusinde, anatokea katika mkoa wa Dar es Salaam. Tukamchagua vile vile katibu anaitwa Venatus Magayane, yeye anatoka katika mkoa wa Mwanza. Na tukamchagua katibu msaidizi Joseph Mwanakijiji, anatokea katika mkoa wa Iringa. Unarudi asubuhi unakuta vitu vimetupwa tupwa au unakuta banda limevunjwa. Pa kwenda kutetea, kwenda kuongea, kwenda kusema huna, ndio mzigo ushapotea hapo. Kwa hiyo sasa baada ya kuliona hilo tukaona mbona kuna vyama vya wanasheria, mbona kuna vyama vya wafanyabiashara wakubwa, kwa nini mfanyabiashara naye hana chama? Ndipo tulipoweza sisi kuunganisha nguvu zetu na kupiga kelele zetu na sauti zetu, na hatimaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu alimleta Bwana Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, akaweza kututambua. Baada ya hapo akatujengea mazingira ambayo kidogo tunashukuru na makundi maalum. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo tukawa tunatambulika sasa na serikali kama wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni kundi maalum ambalo tuko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum. Kwa hiyo pale sasa tukaweza kutengenezewa tena na serikali miongozo ya namna ya uendeshaji wa hiki chombo, na pale sasa wizara hiyo ya Maendeleo ya Jamii ikawa imechukua jukumu ya kuwa mlezi wa karibu wa shirikisho hili. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunayo katiba yetu na pia tunazo kanuni zinazotuongoza namna gani ya kufanya kazi. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuwakabidhi viongozi wa soko katiba yetu pamoja na kanuni ili wote muweze kuzipitia na kuona kwamba shirika linaendeshwa kwa utaratibu gani, hilo shirikisho linaendeshwa kwa misingi gani. Vile vile tarehe 22, tarehe 23 na 24 tulifanya kikao tena Dodoma na katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum anaitwa Dr. Zainab Chaula, ambapo sasa serikali ilitoa sasa yale maelekezo maalum kwa viongozi wa mikoa waende wakatekeleze kwa ajili ya wafanyabiashara, na moja ya miongozo hiyo ni maazimio. Tulipitisha maazimio 13. Katika moja ya maazimio hayo ni kwamba sisi kama viongozi wa ngazi ya mkoa tulitakiwa tunaporudi basi moja kwa moja tupite sasa katika kila soko ili kuona wanachama wetu na kujua sasa kila soko kuna shida gani na kuna changamoto gani, ili baada ya hapo sasa tuende tukaiambie serikali Tumepita sisi Majengo kwa wafanyabiashara wa mihogo wana changamoto 1, 2, 3. Ili sasa serikali pamoja na sisi tuweze kukaa tuone namna gani tunaweza kuondoa zile changamoto. Kwa hiyo kingine serikali inataka pia itujue, je, sisi tuko kiasi gani? Kwa mfano katika hili soko la Majengo, je, wafanyabiashara mko wangapi? Je, miundombinu ya hapa ipo? Mnayo maji? Mnayo umeme? Je, huduma ya choo kipo? Je, na kama kipo kinafanya kazi? Kipo katika hali gani? Je, umeme upo? Je, kuna ulinzi? Au si? Maana jioni mnaondoka hapa, mkiondoka bidhaa zenu mnazipeleka wapi? Nia ya serikali ni kwamba inataka kila wafanyabiashara watengewe maeneo maalum ya kudumu, sio ya kuhamahama, ya kudumu, ili lile eneo na lenyewe jioni unafunga bidhaa zako, unaweka pana store ya kuhifadhia mzigo wako na pana huduma ya ulinzi ambao upo unalinda.
Mimi mwenyekiti wa soko hili la Majengo, Nzige Juma Mberea, na ni kweli alosema mwenyekiti wa mihogo hapa, kero ni kubwa sana. Choo tangu 2013, lakini hata kukojolewa bado kimekaa tu. Sasa kina faida gani kuletwa pale? Ni kwamba hakuna faida. Maji yapo ambayo sisi umoja wetu wa soko tumeunda kamati ndo tukaomba ombi hilo, hiyo maji yapo, lakini choo ndo hakuna. Alafu jengine ni kwamba tuliteuliwa kuwa hapa ndo sehemu ya kumwagia mihogo, viazi vitamu na mayugwa yale, lakini ajabu yamechukuliwa hayo yanamwagwa kule kule Mgandini, ambako inasababisha nini? Fujo. Maana iligaiwa Mgandini yake ni vitunguu, viazi mviringo, pilipili manga na pilipili hoho na hivyo hivyo tu basi, makorora, ndizi pamoja na miwa. Mlango wa chuma, matunda yote na mboga zote. Lakini ajabu wenzetu wote wanapata hayo mazao, sisi hakuna hapa, yameondolewa. Ni sababu gani? Hilo ndo kubwa zaidi.
Fumi Omari ndio mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga mkoa wa Tanga. Nia na makusudi yetu sisi ni kama vile hawa walivyowaambia wenzangu, sisi tunafanya kazi kama timu na nia yetu ni kubadilisha hizi hali, kwa sababu kama hapa hili ilikuwa ni soko la mihogo na vifaa vingine, kwa nini sasa haviletwi tena hapa kama tulishagawana? Manake ukilitaka soko lichangamke ni kulipa zao. Kama mazao yetu ni mihogo, basi mihogo ikija, naona watu wa kule hawataenda, watakuja wa mihogo huku. Kila anayetaka muhogo atakuja huku, na wale wa pale pia barabarani wanaweka muhogo, so wanatakiwa pia wamwage.
Katika kikao kile tulikuwa tuna wadau wakuu ambao serikali ndio imemleta kwa ajili ya kuja kuona wanawainua wafanyabiashara, na mdau huyo ni benki ya NMB, kwa sababu tuliona pia biashara nyingi zinashindwa kuendelea kwa sababu ya kukosa mitaji. Sawa. Na wengine pia ikitokea bahati mbaya ametetereka, amepata ajali, ameunguliwa, sawa, mtaji umekata, hawezi tena kurudi kwenye biashara. Lakini kupitia benki ya NMB imeingia makubaliano na shirikisho letu hili la SHIUMA kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wao watakuwa ndio wadau wetu wakuu katika kuendesha hili shirikisho. Kwao tunaweza tukapata mafunzo mbalimbali kupitia kwao. Tunaweza tukapata mitaji ya kukuza biashara zetu kupitia wao. Lakini kigezo kikubwa ni lazima uwe umo ndani ya umoja huu wa kwetu, ambao kiingilio chake sio kikubwa, ni 2000 tu, ni mwaka mkiingia hiyo 2000, hiyo nayo shilingi 2000 ndio ada yako uliokuwa umetoa.
Kwa kila mmoja mmoja au kwa kila kikundi?
Kila mmoja mmoja. Kwa kikundi kutakuwa na utaratibu wake nao ambao tutakao kuja kueleza baadaye.
Serikali imechukua jukumu sasa hivi kufanya badala. Sasa hivi kuna fedha ambazo jiji natoa nikisema kuwakopesha, lakini nataka muwe 10. Sasa wewe wauza matikiti, huyu wauza nazi na huyu wauza muogo, mtakopaje hiyo hela pamoja? Haiwezekani. Sasa hivi shirikisho limekuja limeingia mkataba na hizi taasisi za fedha, benki yani, ambayo wewe peke yako utaruhusiwa kuchukua fedha kukopa mkopo. Na hii yote ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu sasa hivi serikali ya Tanzania imeingia uchumi wa kati chini. Sasa watu wengi hawaelewi uchumi wa kati chini ni nini.
Kwa hiyo serikali inachofanya sasa inataka itoke kwenye uchumi wa kati chini iende uchumi wa kati juu. Wakati huo sasa huwezi kuwa uchumi wa kati juu wakati maisha ya wananchi bado ni dhaifu hali. Kwa hiyo sasa serikali imeweka huu mkakati ambapo itakuwa kila mtu anakopeshwa peke yake, na utakopeshwa bila kuweka vyombo, bila kuweka kiwanja, bila kuweka nyumba. Utakopeshwa hela, unatakiwa tuwe na nidhamu ya fedha. Ukishakopeshwa zile fedha, unafanya biashara unarejesha, unafanya biashara unarejesha, lakini mwisho itaenda mpaka milioni 50. Baba wewe ukikopeshwa milioni 50 utabaki hivyo hivyo?
Siwezi kubaki hivyo.
Hata maana kilikuu pia ushanunua. Muhogo enda kuchukua mwenyewe. Maisha lazima yaende. Na sisi sasa kama shirikisho tunafanya kila njia sasa hivi kutafuta soko, sio la Tanga, soko la nje ya Tanga, soko pia la nje ya Tanzania, ili huu kama ni muhogo wetu ukiwa ni wa uhakika tuuze nje. Watu wapanga tu, muhogo wako wewe ni kiasi gani? Mimi na kilo 10, kilo 20, muandika. Walipo hela zako muhogo waenda. Sio muhogo tu, bidhaa nyingi.